Wakati mwingine idara ya wanaume wa huduma ya Injili wameweza kufikia malengo yao waliokuwa wamejiwekea, wamejipangia. Na kweli namshukuru Mungu hata kwa ajili ya risala, namshukuru Mungu hata kwa ajili ya ibada ile iliyoendelea mahali hapa mchana. Yaliongelewa maneno mazito mno mahali hapa. Ninaomba yale maneno msiyaone ya kawaida mkiwa katika madhabahu ya Bwana. Bwana sifiwe. Vile viapo, yale maagano mlioagana na Mungu, hebu muyazingatie. Yako mangapi wanaume? La kwanza, ibada, kutoa zaka na sadaka, kuwa na moyo wa shukurani, kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale anayowatendea, lakini pia kufunga na kuomba. Msiache kufunga na kuomba, vita ni vikali, lazima mfunge na kuomba. Lakini pia tukaona tunatakiwa tuwalete watu kwa Yesu kama mlivyoimba mahali hapa kwamba mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Na la saba ni lipi? Kusifu. Hayo maeneo hata mwalimu wetu yamewekwa yale, wanaume waliangalia mambo ambayo wanaume wanakamatwa, wanabanwa, ndio wakayaweka yale, kwamba mwanaume wakati mwingine anaona kusifu labda ni kwa watoto na kuabudu ni kwa watoto. Basi mimi kwa ufupi nasema zingatieni yale maagano mlioagana na Bwana mkayaishi. Na leo tumekumbushwa wanawake kwamba sisi ni nguzo za pembeni, ninyi ni nguzo ya katikati. Lakini nguzo ni nguzo, ina muhimu wake, lakini ile nguzo ya katikati ni ya muhimu zaidi na inaangaliwa zaidi. Ninaamini kabisa kama mwanaume utakuwa nguzo na kiongozi kwenye familia yako, familia yako itaanza kuyaona mabadiliko tena katika yale yaliyokuwa yamepungua. Lakini hapa kanisani pia kama idara ambayo ni nguzo na kiongozi, tutaona mabadiliko makubwa zaidi. Lakini pia kama jamii inayotuzunguka Nzega au nchi yetu itatambua Nzega wapo wanaume wa huduma ya Injili. Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya risala nzuri. Nimeona mafanikio yenu ni mengi kuliko changamoto. Lakini nitazamia kwenye mafanikio pia nione kwamba mmeuza zile CD. Maana na wakati anahamasisha mkurugenzi mkuu wa taifa Mnyagi pale Dodoma kwenye mkutano mkuu wa wachungaji, alinisimamisha akasema hivi, lengo la hawa wanaume wa Nzega wanataka watoke kwenye audio waende kwenye nini? Sasa nilitegemea na lile mwenyekiti mngelitaja kwamba mmefikia hatua gani ya kuendea ule mkanda wa video, mmefikia hatua gani baada ya kuziuza hizo audio zenu. Lakini naamini mambo yataendelea kukaa nini vizuri. Ninachoomba mshikamano, mshikamano, watieni moyo viongozi. Lakini pia viongozi, nimeona kuna shida kidogo kwenye uongozi, inawezekana kuna tatizo, kwa sababu mimi kila siku pale nilikuwa naangalia, nilikuwa namuona mwenyekiti, mpishi, wakati mwingine na mhazina, hasa mwenyekiti mhazina, mwenyekiti mhazina, wakati mwingine na mwenyekiti msaidizi. Lakini mwenyekiti msaidizi alikuwa anasema ana maandalizi ya kwenda chuoni, wakati mwingine alikuwa na harakati hizo. Lakini ile nafasi ya katibu ninaona ina shida. Ile nafasi ya katibu ina shida, mwenyekiti, eti imekaa vizuri. Ile nafasi ya katiba labda muendelee kuiangalia, kama kuna matatizo ambayo yanaweza kutatuliwa yatatueni. Kama ni matatizo yanatakiwa mnishirikishe, nishirikisheni. Niliona kuanzia kule kwenye uongozi kidogo shida ni kama ipo, ila sijaijua. Unaweza ukaona tatizo lakini kiini usikijue. Amen. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa ajili ya wiki hili na kwa ajili ya Mungu kuwasaidia, na kwa sababu yupo Mchungaji wa Philadelphia, nimkaribishe na yeye atusalimie. Nilikuwa namuona kwa siku kadhaa mahali hapa akiwa pamoja nasi. Hao watumishi wa Mungu mara nyingi huwa hawadharau mialiko yetu. Tukiwaalika huwa wanaitikia, na sisi tunawapenda kama mnavyotupenda. Tunajua mnatupenda na sisi tunawapenda. Karibu usalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Amen. Mungu awabariki. Nimefurahi toka nilipopata wito wa semina. Mungu ambariki mwalimu wetu aliyekuwa akifundisha semina, ilikuwa ni nzuri ya wanandoa, nilibarikiwa sana. Ambaye ukifika hapa ninachosema utashuhudiza, maana ni mambo mema sana ambayo yanatupasa tuwe nayo ili tuweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Maana ndoa zetu zinawakilisha ufalme wa Mungu kuonekana hata hapa duniani tulipo. Haleluya. Basi ninamshukuru mama kwa ajili ya nafasi njema kunikaribisha. Mimi ni Mrs. John Gaspar Rubasha wa kanisa la Philadelphia, jirani yenu. Tunawapenda sana. Mungu awabariki.
Na mchungaji Perpetua, mtoto wetu ametokea hapa hapa na huduma changa pale Betheli. Alikuwa hayupo kwa sababu alikuwa kuuguza, lakini tunamshukuru Mungu tumekuwa naye jioni ya leo. Laiti angefika asubuhi angepata mengi zaidi, lakini hata hivyo amepata jumbe kupitia ngonjera na risala na mashairi. Karibu.
Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa sababu nimeshuhudia, nimeona. Yawezekana pia hata kina baba walio juu wameguswa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtoto wenu, lakini pia ndani yangu iko huduma ya huruma, kujitoa kwa ajili ya wengine. Nilikuwa Shinyanga, kweli dada yangu ana shida kubwa, hawezi kuinuka kwa ajili ya mgongo. Ni mama aliyekuwa amekata tamaa. Baada ya kuniona, kamwona Bwana aliyejaa neema, anatabasamu, anaendelea na matumaini. Bwana asifiwe. Niwashukuru kwa ajili ya huduma pia iliyofanyika kipindi kitambo kimepita. Mungu awabariki viongozi wa CASFETA, viongozi wa, unajua mimi ni kiongozi wa CASFETA, kwa hiyo yamkini limejaa jambo hili, viongozi wa uinjilisti Batebe, Mungu awabariki sana. Mmekuja kwa wakati ulio sahihi, japo kwa damu na nyama hamjaliona kundi, lakini kundi ni kubwa sana linalokuja kwa ajili ya huduma iliyofanyika. Endeleeni kuomba na watumishi wa amani mjitokeze tu kwa ajili ya kile mnachosikia kukifanya kwa ajili ya mahali pale kwa huduma. Mwage mama njoo, unarudi nyumbani. Mungu awabariki.
Leo naona hajamuita baba leo. Naona baba leo amepewa likizo. Mzee Nyereshe, tusalimie baba. Leo baba naona amekusahau leo.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu yu pamoja nasi, tuko mahali pale mlimani, tunaendelea. Bwana anazidi kutuwezesha. Tunahitaji maombi yenu na tunawakaribisha sana. Bwana awabariki.
Amen. Kwa hiyo mimi ninaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya idara zote mahali hapa. Ninajua kabisa kuna ushirikiano, kuna mshikamano wa idara zote. Amen. Na mimi sasa hivi kabla sijaachia maiki hii, nimshukuru tena Mungu kwa ajili ya idara ya wanaume. Hasa hofu yangu inanijia kwa ajili ya kiapo walichoapa mahali hapa. Ninataka nimwambie Mungu awape neema ya kuyaangalia haya maagano, mkayaone sio maagano ya kawaida. Mmeagana na Mungu aliye hai, Mungu anayeishi, Mungu aliyewaumba, Mungu anayewapa nguvu za kufanya kazi, Mungu aliyekupa huyo mke uliye naye na watoto ulio nao, aliyekupa mashamba na kazi ulio nayo, ndiye uliyemwapia mahali hapa. Na mimi nataka nimwambie Mungu akupe Asante kwa ajili ya wanandoa, nainua ndoa moja moja kwako Mungu. Ninaomba ukawakumbuke wanandoa, ukayaangalie yale uliyotufundisha, yale maarifa uliyotupa, zile tofauti tulizo nazo, ili kwamba Mungu mtakatifu asiwepo anayepotezwa kwa ajili ya kukosa maarifa, lakini ukampe neema kila moja ya kuyaishi mafundisho tuliyoyapokea, asione haya, asione aibu kutubu na kurekebisha mahali ambapo alikuwa naenda ndiyo sio. E Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya maagano ambayo wanaume, idara ya wanaume imefika madhabahuni pako kwa ajili ya kuagana na wewe mbele ya ushahidi wa kanisa na mbele ya mtumishi wako mwalimu wetu Dr. Binagwa. Wamekiri matamko mazito, wamekiri maneno mazito kwa habari ya ushirika na wewe Mungu, kwa habari ya kukutumikia Mungu, kwa habari ya kukuishia Mungu. E Mungu, ninajua hakuna anayeweza pasipo msaada wako. Ninauliza neema itokayo juu kwa kila mwanaume, kamwezeshe kukiishi kiapo kimoja baada ya kingine, atambue anatakiwa kusanyike, anatakiwa akushukuru Mungu, akuabudu na kukusifu, akutolee zaka na sadaka, aweze kujua kabisa kwamba anapaswa kuweza kuwa mbele zako kwa ajili Mungu mtakatifu ya kuleta watu katika ufalme wako Mungu. Baba, ninamleta kila mmoja kwako, nikifunga hila za shetani, adui asitumie kiapo hiki na maagano haya kuleta uharibifu, bali Mungu jitwalie utukufu kwa ajili ya kiapo na maagano haya, yakaumbe upya, yakageuze nia, yageuze fikra, yageuze utashi, yageuze dhamiri ya kila mmoja ikuelekee Mungu. Ninakuinua Mungu na kumkabidhi kila moja mikononi mwako Mungu, na kanisa lote nalileta kwako katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, tuseme amen.